Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa muziki, basi utakuwa unamkumbuka Mrembo Nanah ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kupitia video ya Rayvanny I Love You. Sasa kuna ujumbe wake ambao aliuandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story umekuwa ukisambaa leo hii mtandaoni, na wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimempata mpaka kufika katika kufanya maamuzi kama haya. So nitasoma hiki ambacho alikiandika kwenye Insta story yake. Aliandika, "To my family, nawapenda sana. Nimewaomba wote mnisamehe. Kikubwa zaidi naomba mnitunzie mtoto wangu kwa mapenzi yote. He is my everything. I love him so much. Mnisamehe kwa wote kwa maamuzi ambayo nimefanya mimi Nabila Aslam known as Nanah. Napenda sana familia yangu. Nimejinyima vingi kwa ajili yao. Anayenijua sana atakuwa anajua nini namaanisha. Naombeni mnisamehe kwa kitu ambacho nitakifanya. Niombeeni kwa Allah anisamehe makosa yangu. Naomba msisambaze picha wala video zangu after this. Allah awape kauli thabiti my lovers. Na wapenda wote. Kama kuna mtu nimemkosea kwenye maisha haya basi anisamehe." Sehemu ya pili akaja kuandika maneno haya ya Kiarabu ambayo sijui yanamaanisha nini, lakini chini ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa jumbe kama hizi nafikiri kwa watu wazima wanaelewa. Mtu anapofika katika hatua ya kuandika vitu kama hivi maana yake ni nini? Anataka kucommit suicide ama kufanya maamuzi ya kujiua. Ndio kitu ambacho unaweza ukakifikiria hapa kwa haya ambayo ameandika. So ujumbe wake sasa hivi unasambaa mtandaoni na mimi nina namba yake. Nilikuwa naangalia pia kwenye account yake ya WhatsApp status, which sio vizuri sana ku expose vitu vya watu personal, lakini inaonekana kuna mtu ambaye anaiendesha akaunti yake ya WhatsApp, sio yeye. Kuna maelezo anaandika kwamba she's okay na nini, ila naomba muendelee kumwombea. So pengine alishafanya hili kijambo na labda limeshindikana, kwa maana ya kuchukua maamuzi magumu ya kutaka kujiua. Unaweza ukafikiria hivyo. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao kiukweli umewashtua watu wengi sana, na sasa hivi ukienda Instagram kuna baadhi ya page ambazo zimeshaanza kusambaza huu ujumbe wake ambao una maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Na ni muda mrefu sana umepita hajaonekana kufanya kazi za videos kama ambavyo imezoeleka, kwa maana ya kuwa vixens kwenye video za wasanii. Amefanya kazi na Rayvanny, kazi ambayo ilimpa umaarufu kabisa, I Love You. Na kumbuka kipindi hicho na mimi nilifanya naye interview ambayo ina views nyingi sana hapa SnS. Lakini kama haitoshi pia ameshafanya interviews nyingine kadhaa hapa hapa SnS, na baada ya hapo akafanya kazi na wasanii kama Mbosso na wengine ambao walimtumia kwenye video zao. Lakini kwa miezi hivi karibuni amekuwa kimya sana akifanya mambo yake mengine tu. Anyway, tumwombee kwamba kama kuna kitu alikifanya basi Mungu amnusuru abaki kuwa salama. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.